Simba kwenye mpango mzito wa kuibomoa Yanga kwa kutaka kuchukua baadhi ya wachezaji ambao wanatajwa kuwa na uwezo mkubwa ili kuboresha kikosi hicho kuelekea katika mechi za ushindani, hasa katika upande wa msimu wa 2024-25 ambao unatajwa kuwa na ushindani mkubwa, ambapo inaelezwa kuwa kuna baadhi ya wachezaji ambao wapo ndani ya kikosi cha Yanga wapo katika hesabu za kutua ndani ya kikosi cha Simba ikiwa mpango kazi utakamilika na mazungumzo yatakwenda vizuri, kwa kuwa wanakuja na sera yao ile ile wanaosema ubaya ubwela. Ipo wazi kwamba Yanga inayonolewa na kocha mkuu Miguel Gamondi ni mabingwa watetezi kwa msimu wa 2024-25. Walitwaa taji 2023-24 likiwa ni taji lao la 30 katika mataji ya ligi kuu bara, ikiwa ni timu ambayo imetwaa taji hilo mara nyingi zaidi na inapiga hesabu ya kutwaa taji lingine la 31 kwa msimu wa 2024-25. Kwenye ligi kuu bara tayari Yanga imecheza mchezo mmoja ikikomba dakika 90, ilikuwa ugenini dhidi ya Kagera Sugar, mchezo uliochezwa uwanja wa Kaitaba. Baada ya dakika 90 ubao ukasoma Kagera Sugar 0-2 Yanga, mabao ya Yanga yakifungwa na Maxi Nzengeli dakika ya 25 na bao la pili likifungwa na Clement Mzize ambaye kwenye mchezo huo alianzia sabu, ilikuwa ni dakika ya 88, alifunga bao hilo akitumia pasi ya Aziz Ki. Alikuwa ni mfungaji bora msimu wa 2023-24. Kwa upande wa Simba inayonolewa na kocha mkuu Fadlu Davids, ni mechi mbili ikikomba dakika 180 imecheza, na katika mechi hizo zote ilikuwa uwanja wa nyumbani KMC Mwenge. Baada ya dakika 90 mechi zote ilipata pointi 3-3 na kukomba jumla ya pointi 6, huku safu ya ushambuliaji ikifunga mabao 7. Mchezo wa kwanza ilikuwa ni dhidi ya Tabora United. Baada ya dakika 90 ubao ukasoma Simba 3 Tabora United 0, na mchezo wa pili ilikuwa ni dhidi ya Singida Fountain Gate. Baada ya dakika 90 ubao ukasoma Simba 4 Fountain Gate 0. Hivyo katika mechi mbili ambazo ni dakika 180 Simba ilifunga jumla mabao 7 na kukomba pointi 6. Wakati wakiwa kwenye mpango wa kupambania taji ambalo lipo mikononi mwa Yanga, inatajwa kwamba mabosi wa Simba wapo kwenye mpango mkubwa wa kutafuta wachezaji wenye ubora kuwaongeza katika dirisha dogo. Miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa kukamilisha dili hilo mapema ni mwamba Elie Mpanzu ambaye huyu ni winga. Ahmed Ally, meneja wa idara ya habari na mawasiliano Simba, aliweka wazi kuwa miongoni mwa mawinga ambao wanafanya kazi nzuri ya ubora ni pamoja na Mpanzu ambaye amemfuatilia kwa muda mrefu na anajua uwezo wake, hivyo anaamini kwamba sio mchezaji wa kumbeza, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya kazi nzuri uwanjani. Kuhusu kusajiliwa ndani ya Simba, zungumzia hilo zaidi ya kuweka wazi kwamba ni mchezaji ambaye anamtambua na anajua ni moja ya wachezaji wazuri ambao wana uwezo wa kucheza katika kikosi cha Simba kwa namna ambavyo uwezo wake ulivyo. Hivyo tusubiri na tuone kama ni kweli dili lake limekamilika, huenda akawa ni mchezaji wa kwanza kutambulishwa katika usajili wa dirisha dogo ndani ya kikosi cha Simba. Wakati dili la Mpanzu likitajwa kukamilika kwa 100% ikiwa amebaki kutambulishwa tu kwa sababu amepewa dili la miaka miwili kwa mujibu wa tetesi na taarifa ambazo zinaeleza, inatajwa kwamba kuna miamba wengine ndani ya kikosi cha Yanga wapo kwenye mpango wa kuibukia ndani ya kikosi cha Simba ikiwa mazungumzo yatakwenda vizuri, kutokana na Simba kuhitaji kufanya maboresho makubwa ndani ya kikosi hicho. Medi aliweka wazi kuwa kama kuna mchezaji ambaye watakuwa wanahitaji kumchukua ndani ya Yanga ili aweze kuwapa ubingwa, yeye alimtaja Yusuph Kagoma, kwa sababu Kagoma yupo kwenye sakata la usajili wake, ambapo Yanga wanaeleza kwamba walimpa mkataba wa miaka 2 na Simba pia wanaeleza kwamba walipa mkataba ambao umemfanya awe ni mchezaji wa Simba. Hivyo Ahmed alipoulizwa katika moja ya kituo kwamba ni mchezaji yupi ambaye watahitaji kumchukua ndani ya Yanga ili aweze kuwapa ubingwa, Medi alisema Yusuph Kagoma ni mchezaji ambaye anaweza kumchukua kutoka Yanga akawapa ubingwa ndani ya kikosi cha Simba. Miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa kwamba kuwa kwenye hesabu za kuibukia ndani ya kikosi cha Simba kutoka Yanga ni pamoja na Kibwana Shomari ambaye huyu ni beki wa kupanda na kushuka. Kukosa kwake namba katika kikosi cha Yanga kwa wakati huu kinatajwa kuwa miongoni mwa sababu ambazo zinafanya mabosi wa Simba kumshawishi nyota huyo na kuzungumza na uongozi wa nyota huyo ili kuipata saini yake aweze kuwa ni nyekundu na nyeupe mitaa ya Msimbazi. Kibwana ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa msimu wa 2024-25 ndani ya kikosi cha Yanga hajawa na nafasi kikosi cha kwanza kutokana na ushindani wa namba katika eneo ambalo wanalicheza, kwa sababu kuna miamba ambayo ipo pale ikiwa ni pamoja na Yao Kouassi, Ladack Boka ambao hawa ni chaguo la kwanza la kocha mkuu Miguel Gamondi. Ukiweka mbali swala la Kibwana Shomari, pia kuna mwamba ambaye yupo ndani ya kikosi cha Yanga kwa muda mrefu. Simba imekuwa ikimpigia hesabu ili kumpata, ni pamoja na nahodha Bakari Mwamnyeto ambaye huyu hivi karibuni aliweka wazi kwamba alipewa taarifa na uongozi wake kuwa Simba inamhitaji, lakini mwisho wa siku aliweza kuongeza mkataba ndani ya kikosi cha Yanga. Taarifa zinasema kuwa Simba bado haijamkatia tamaa mwamba Nondo kwa kuwa inahitaji kupata huduma yake ili aweze kuwa miongoni mwa wachezaji wa Simba. Hivyo imewekeza nguvu kubwa kutaka kuipata saini ya mwamba huyo ambaye bado naye hajawa na uhakika wa kikosi cha kwanza ndani ya kikosi cha Yanga ambacho kinanolewa na Miguel Gamondi. Hivyo ikiwa watapanda dau na kuongeza mkwanja, huenda wakaipata saini ya mwamba Nondo Mwamnyeto. Aziz Ki ni jambo ambalo linahitajika kuweka nguvu kubwa sana kwa Simba kuipata saini ya Aziz Ki kutokana na mshahara anaolipwa ndani ya kikosi cha Yanga pamoja na mkataba wake kuwa na vipengele vingi ikiwa atahitajika kuenda kusaini timu nyingine, lakini inatajwa kwamba mabosi wa Simba bado wanahitaji saini ya mwamba Aziz Ki. Ipo wazi kwamba kabla ya Ki kusaini ndani ya kikosi cha Yanga alikuwa anatajwa kuwindwa pia na mabosi wa Simba, lakini walipishana kwenye upande wa dau, ndipo mwamba akasaini ndani ya kikosi cha Yanga. Msimu wa 2023-24 ulipogota mwisho, mkataba wa Aziz Ki nao ulikuwa unagota mwisho. Simba iliweka wazi kuwa inahitaji kupata saini yake kwa sababu alikuwa ni mchezaji huru, hivyo walikuwa wanasema ni kitendo tu cha kumchukua na kumpa mkataba mpya saini, lakini mwisho wa siku wakazidiwa kete kwa mara nyingine na Yanga ambayo ikampa dili na kumtambulisha tena kiungo huyo mshambuliaji ambaye alikuwa ni MVP 2023-24. Hesabu kubwa kwa Simba kwa sasa ni kupambana pia kuweka mkwanja mrefu ili kumpata Aziz Ki awe ni miongoni mwa nyota ambao watacheza katika kikosi cha Simba. Ni mpango ambao unahitaji mkwanja mrefu na uwekezaji mkubwa kumpata nyota huyo. Mudathir Yahya. Inatajwa kwamba ule mtindo wa ushangiliaji wakati akifunga bao kwa kuonekana kama anapokea simu hivi ni simu ya mkwara ambayo aliwahi kuambiwa kwamba atapigiwa na mabosi wa Simba wakati ule alipokuwa ni mchezaji huru baada ya kuachwa na Azam FC. Inaelezwa kuwa mabosi wa Simba walikuwa kwenye mchakato wa kuipata saini yake, lakini mwisho wakampa ahadi kuwa watampigia simu mpaka anasajiliwa na Yanga. Hawakumpigia simu, lakini alipoanza kuonesha ubora wake uwanjani ndipo ambapo hapo simu inatajwa kwamba zilianza kuita. Hivyo mabosi wa Simba wanahitaji kurudi kwa mara nyingine tena kuzungumza na Mudathir Yahya ili kuipata saini yake. Tusubiri na tuone, chochote kinaweza kutokea, kwa sababu swala la usajili huwa linakuwa ni siri kubwa sana, na mara nyingine huwa linafanyika ghafla tu pale ambapo benchi la ufundi litapendekeza na wale wadau wenye mkwanja mrefu watakavyoamua kuwekeza, kama ilivyokuwa kwa mchezaji Bernard Morrison ambaye alikuwa akicheza ndani ya kikosi cha Yanga. Mabosi wa Simba walipoamua kuwekeza wakamng'oa ndani ya kikosi cha Yanga na akacheza ndani ya Simba, lakini baadaye alirudi Yanga tena kuendelea na maisha yake. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.